Natoa rai kwa wananchi wote pamoja na wote wenye mienendo isiyo kuwa mizuri katika maadili, ambapo wanataka kukatisha ndoto za wanafunzi hasa wa kike kwa kuwahusisha katika ngono ili waweze kuwapatia upendeleo usiostahili. TAKUKURU haitasita kuwachukulia hatua kali za kisheria ili liwe fundisho kwa wote wenye tabia mbaya za udhalilishaji dhidi ya mwenendo huo. Naamini bado vitendo hivi vipo hasa vyuoni, kwenye ajira. Kwa tuombe wananchi na hasa kina mama wanapokuwa wanaombwa rushwa ya ngono wasite kutoa taarifa hizi. Na wasitegemee sana upendeleo kwa kutanguliza rushwa ya ngono. Wao watoe taarifa, sisi tuna namna ya kuwakamata. Kwa wasisite kutoa taarifa mara tu wanapobaini vitendo hivyo kama wanaombwa. Ni kutahadharisha, kwa sababu maeneo mengine nafikiri wenyewe mnaona, juzi juzi mmeona clip ilivyokuwa inazunguka. Mtu amepigwa kitandani huko kitandani na mdada, si ndio? Mmeona wenyewe. Kwa hiyo sio tena siri. Kwa hiyo sisi hatutaki tufikie huko. Tunaomba watu dada zetu wakiombwa watoe taarifa, tukamate, kwa maana ya kuzuia. Tuzuie kwanza, wakilazimisha tukamate. Kwa hiyo kwa nini watu wanafanya hivyo? Nafikiri ni mambo yako mengi. Inawezekana uwezo au utayari wa watoto wetu wa kike, yani kutaka majibu ya haraka haraka, si ndio? Lakini wakati huo hawa baba nao sasa anafanya mtihani migumu ili mdada amfuate. Kwa hiyo tuna mambo mawili. Kutoa rushwa ya ngono manake huwezi, sio? Huwezi na una fedha. Mwanamke huwa hawezi kuomba nini? Fedha, si ndio? Kwa hiyo naomba rushwa. Lakini kinachofanyika pale nafikiri ni tamaa ya watu wetu. Kwa sababu kama mtu hawezi, muelimishe, sababu umewekwa pale kwa ajili ya kuelimisha jamii na sio kutumia njia ya mkato. Unamuomba dada wa watu rushwa ya ngono ili umpe alama, matokeo yake kama hawezi atakwenda kufanya madudu wakati wa kazini, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaomba na tunasihi kwamba ukiomba toa taarifa. Sisi nimeeleweka, lakini kwamba kuna udhaifu pande zote, ama upande wa kina mama au upande wa waadhiri hao, si ndio? Kwamba yeye anaamua kuomba kama njia ya kumpata huyu. Sasa sio njia sahihi. Sawa. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2021 tumefanikiwa kufuatilia jumla ya miradi ya maendeleo 16 yenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 125 467 831 na senti 5. Jedwali lifuatalo linaonyesha miradi iliyokaguliwa. Mtaiangalia, tutawapa nakala. Kuna ukarabati wa barabara ya Tumbaku na Mazimbu, nafikiri ni wenyeji wa maeneo hayo mnayafahamu. Huu mradi una thamani ya shilingi bilioni 1 bilioni 78 350. Kuna vituo vya mafunzo ya wajasiriamali World Resource Center kata ya Mngerengere Mvua, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, thamani yake shilingi milioni 245. Lakini kuna ujenzi wa mfereji wa maji taka huko manispaa ya Morogoro, thamani yake ni shilingi milioni 470 199 300. Kuna ujenzi wa tenki la maji la Nguruwa Ndege liko manispaa ya Morogoro, thamani yake shilingi milioni 699. Kuna vituo vya mafunzo ya wajasiriamali World Resource Center kata ya Sangasanga wilaya ya Kilombero, thamani yake shilingi milioni 78. Kuna vituo vya mafunzo ya wajasiriamali kata ya Kamwene wilaya ya Kilombero, thamani yake shilingi milioni 80. Kuna vituo vya mafunzo ya wajasiriamali kata ya Mwaya wilaya ya Ulanga, thamani yake shilingi milioni 60. Kuna ujenzi wa vyumba vya madarasa vinne wilaya ya Ulanga, thamani yake shilingi milioni 40. Kuna ujenzi wa zahanati ya Mogohigwa wilaya ya Gairo, thamani yake ni shilingi milioni 67 124 na 331. Kuna mradi wa shamba la kitalu cha Mkonge wilaya ya Gairo, thamani yake shilingi milioni 5 laki tano na sitini na mia mbili. Kuna ujenzi wa vituo vya mafunzo ya wajasiriamali kata ya Wami Dakawa, thamani yake shilingi 378. Lakini kuna ujenzi wa mabweni na madarasa katika shule ya sekondari Changalawe wilaya ya Mvomero, thamani yake shilingi milioni 80. Kuna ujenzi wa vituo vya mafunzo ya wajasiriamali World Resource Center kata ya Ludewa na Ulaya wilaya ya Kilosa, thamani yake shilingi 304 310, milioni 308 310. Ujenzi wa kituo cha afya Malolo wilaya ya Kilosa, hiki kiligharimu shilingi milioni 485 924. Kuna ujenzi wa matundu 8 ya choo na vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja katika shule ya shikizi ya Saramiti iko wilaya ya Malinyi, thamani yake shilingi milioni 48. Lakini kuna CCTV kamera katika kituo cha ukusanyaji wa ushuru kwenye kizuizi wilaya ya Malinyi, thamani yake shilingi milioni 5. Kwa
Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.